Na unafahamu Taita Taveta tuko na changamoto sana ya maji. So ndio tuko kwa hii ghafla, angalau watu watalii wanawake, kuna tabu ya maji kubwa, ndio tunataka angalau tuone. Hata kuna mradi mwingine pale ambao tulisaidiana na Water Trust ambao sisi pia tulichangia pesa kidogo hapa Kaloleni, unakuja mpaka hapa Gimba, unatoa maji ya Mzima, na nafikiri haya maji pia wakati tumekaa muda kidogo, tunataka tuwasogeze tena upande hii ambapo Water Trust walitoa about 70 million na sisi kama jimbo tulitoa 70 million. Na hii ni hali ile tunataka angalau, kwa sababu jimbo letu hali ya mgao wetu kidogo, na tuna hela ya madeni tuliyapata mingi. Hata wale mnasikia wanapiga kelele, haya madeni ndio walituachia tena, wanatugeuzia mchezo, wanasema sisi ndio tumekuwa na hali madeni mingi yameaccumulate from 2013 mpaka sasa hivi, lakini hii awamu ambayo imepita nyuma, hii ambayo nimechukua uongozi kutoka kwao, wao ndio walikuwa na nyingi zaidi, lakini sasa lawama zote wanaziwekea tena, wengine wanafanya mambo ya majabu majabu. Ndio maana unasikia saa ingine nasemaga wengine wetu vichwa vyetu haviko vizuri. Wananchi wana bidii sana, lakini kitu wanachokosa ni maji, na kuna mengi ambayo tunajaribu. Ndio maana unakuta nimekuwa nikitembea tembea, wananchi wengi wakisema oh, Mwadime ameingia mitini. Mimi sijaingia mitini. Kitu iliyoko ni kwamba tunataka tubadilishe hii Taita yetu na Taveta, maanake watu wanaumia. Sio tunang'ang'ana kwa kila pembe, angalau tuendeleze haya, lakini sasa wenza ndio wanataka kushikana wanyonye maziwa ya mtoto na kumpiga vita kila pembe na kusema ati wo gavana naiba na wao wenyewe ndio wana pending bills. Tena hizo pending bills ukiangalia nyingi, kwa sababu watu hawajaelewa, lazima uingie mule ndani ya account. Kwanza hapa tumejaribu, jana nilikuwa naongea na County Pension Fund Nairobi, kwa kijana mmoja pale anaitwa Cecily, aliniambia nyinyi kwanza ndio mmejaribu, manake kwenu kwanza wewe yako ni kidogo sana, yule wa nyuma ndio nyingi zaidi, na majimbo yote wanadai zaidi ya 60 billion, ambapo hapa sisi tumejaribu, manake ile pension peke yake deduction kwetu ni 428, wengi wana mabilioni na lakini sasa kwa sababu ya huyu mtu anataka kuwa governor kwa lazima, yeye ndo anaenda kueneza kila kitu mpaka wananchi wanaanza kuichukia kwa sura tofauti, na hali sisi ni watu ambao tunataka tufanyie kazi. Wana jana unasikia county assembly walikuwa na mkutano yao, na nasikia na watu wa Mungu walikuwa wanapanga, wanaambiwa hata sijui wanapanga nini, ambapo that's very bad. Mimi mwenyewe ukiangalia mtandao watu wanaandika ati MCAs wamepiga simu ati tusibadilishe. Hakuna MCA hata mmoja, na mwelezeni amewahi kupigia simu, hakuna yoyote. Lakini mnagonga mambo ambayo sipo, yaani wale watu, na kwa sababu sisi sijui tuko namna gani, saa ingine tunakubali urongo mbio mbio kuliko ule ukweli. Ndio maana unakuta hata mtambo tunajenga wa INO, wengine wanashikana wanaenda kotini, hata wanasema ikienda through hii ati Mwadime 2027 hakuna mtu atashindana naye. Sasa hiyo ni kitu gani? Kiongozi anachaguliwa asaidie mwananchi, sio hata anachaguliwa huku akae tu kwa maslahi yake. Sio sisi tunafanya kazi kama wao walioacha, waliona ile ni peremende, alafu wanamalizia wananchi. Tafadhali waambieni wakome, tushikane. Mimi niko tayari tushikane na viongozi wote, tuje aje akitoa mawaidha mazuri. Mimi nilikuwa nasema uongozi ni kuongozana. Mtu kama ana wazo lote nzuri ama ana project nzuri, mimi sitachukua hiyo credit, nitamwambia bwana, wewe ndio umefanya vizuri, hata kama unataka kununua 2027, hiyo naamini, maana tushaona mazo, lakini sio mambo ya domodomo, maana kila saa chuchu chuchu nyingi, living with rumors is very bad, na kutumia maredio which is anadanganya Wataita na Wataveta. So naombeni hata nyinyi ambao ni watu wa kupeleka maujumbe, tafadhali pelekeni ujumbe. Kama kweli Mwadime amefanya mbaya, peleka kabisa. Kama amefanya mzuri, semeni. Yaani ndio tutabadilisha moyo wazalendo na hili jimbo. Bila hivyo, namwelezeni hii Taita Taveta itabaki miaka na mikaka ikiwa hali hii. Na hali Mwenyezi Mungu ametubariki sana, ametubariki, tuna kila kitu, maanake madini tuko nayo, maji it's water surplus mingi tu. Ukiangalia miradi tofauti tofauti, Mungu ametupatia rutuba yenye mbolea kali. Wananchi wenyewe resource kubwa zaidi, wana bidii, wananchi wana bidii sana, isipokuwa tu ni ile facilitation wanakosa.
Sasa sisi tunataka kwa facilitate, wengine wanataka baadaye watoe mia mia wadanganye wananchi, na hiyo ndo tunataka tuondoke na hiyo. Wananchi, ukienda mahali kama vile mimi huambiwa na kunywa balozi, inafaa nikienda mahali mwananchi ananunulia balozi, sio ati mimi ndo namnunulia. Ingawa ni mambo ya urongo, sikunyagi balozi zozote. Ndio tunataka namna hiyo, lakini sasa wengine nao wanataka watumalize kabisa.
Sawa mheshimiwa, pengine nikuulize, serikali yako iko na mpangilio wa madaktari kurudi kazini, pengine vile umelitaja hilo swala?
So asanteni sana. Hata tumekuwa na mikutano kuanzia mgomo uanze, hata hivi ninavyoongea kuna mkutano pia unaendelea. Tunajaribu tuone ile itakayoweza. Wajua changamoto ya jimbo letu ni kati ya yale majimbo sita tunapata mgao kidogo. Nia yetu si mbaya kutopeleka zile deduction, lakini pale mle ndani na zile accounts, wajua hii serikali kila kitu kiko pale cha wananchi. Wangekuwa aende pale waone ile changamoto watu wanapata pale. Kwanza ile madeni tulioachiwa, wacha hii pending bills, contracts, hata hao wengine wanataka kugoma. Hao hao wenyewe ukiangalia mtu amefanya mradi 2018, 2019, 2019, 2020, 2020, 2021, 2021 mpaka mwaka ambao uliisha June 2022. Tena wao ndio wanasema tutaki kugoma, ambapo unajua kiserikali ukipanga budget uko supposed ufuatilie ile budget. Sasa kwa nini wakati ule wa kugoma wanaanza kugoma sasa hivi? Ni mambo ya siasa. Ukiangalia mapicha ndio hao wengine wanasikiza wenzao ati wanataka kunibandua. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa, jua huona kama mtu anafanya mambo ya kweli, Mwenyezi Mungu husaidia mtu kama huyo.
Kabisa.
Ambapo hao contractors ndio walikuwa wanafanya matenders huko nyuma, alafu sasa tena walikuwa hadai wakati huo. Sasa hii tena, na mimi namwelezeni kwa ule ukweli, huwa na believe cha Mungu tumpe Mungu na cha Kaisari tumpe Kaisari. Wote ambao walifanya kazi nzuri hapa Taita Taveta na wakawa verified, simdanganyi, hao lazima tutawalipa, lazima. Ni hali tu tunatafuta. Ndio maana mnaona tunakimbia kutafuta mchele huko industry, ndio maana unakuta tunatafuta hizi sehemu za chuma tupatie mtambo wa kwanza kabisa Taita Taveta. Ndio maana unasikia hata president mwenyewe nimemshinikiza sana, na yeye mwenyewe alikubali tuanze kugawanya nusu nusu. Leo hii tumekuwa na mkutano kule Avid, nimetoka na simu mbio, napigiwa na waziri akiniambia lazima tufanye karibuni tuanze kukaa chini, maanake katiba ya Wildlife inasema kuna 5% ingie kwa wananchi kiasi, wanaendelea kutengeneza ile 50% 50%. Sasa tukipata hela kama hiyo kweli, hata utaweza shangaa Taita hata itakuwa inasaidia Nairobi, Taita inaweza saidia Mombasa, lakini watu wakuwe na subra, maana kisubra hamna, watu wako na mbio mbio. Contractors kuweni na subra. Ile kutembea tembea yangu ndio tunataka tafute hela tumpe. Saa hii umesikia nimezunguka sana kwa CRA, ile mfumo ambapo sasa ile mfumo ukiwa adapted na hii Commissioner of Revenue Allocation, alafu ndugu zetu Senate watupitishie, angalau pia tutakuwa na mgao mzuri wa kutusaidia, maana sisi ndio tunaumia zaidi. Sasa ifikapo kama ni Oktoba, watu watakuwa nakula vizuri, na ndio mambo nafanya wakati natembea ni kujaribu kusaidia hili jimbo letu, lakini wengine wanasema oh, ati natembea huku, sijui natembea huku. Mimi natembea kwa sababu hali nilikuta pale vitabu, hela hamna. Nikisema nakaa hapa nikiwa tu napeana 100 100 50 50, itasaidia mwananchi na nini? Hiyo haisaidii.
Sawa mheshimiwa.
Asanteni.
Thank you, thank you. Thank you.
Asante.